Watu wangu, watu wangu, mambo vipi, mambo vipi watu wangu? I hope mko sawa. Manze, shukran sana. Shukran for the people mwenye mnanunua matisho. Thank you so much. Na kama unataka kubuy, goodpeoplesocieties.com. Matisho ziko hapo, nunueni msupport. Thank you wenye wameregister for Swahili Nation Academy. Swahili Nations Academy. It's up and running. Physical classes online coming to you very soon, but Zoom zinaanza pia very soon in a week or two. Zoom classes za Swahili. Sign up your kids. I think sahi Esther na charge a special charge ya $50 a month. That's a good deal to start with because I'm sure it'll grow. And big up, big up. Watu wa Mombasa, big up. Story ya leo ni yenyu, story ya leo ni yenyu watu wangu. Anyway, tuanze hii story, tuanze hii story au sio? SOMA School of Media Academia. Kama uja enroll na umekuwa ukisema uta enroll na unajua unaweza benefit from it, it's a community. Come and belong to my inner circle and we help each other grow even in a better way. Nitakusaidia ku create content, kulearn hizo vitu zote, photography, film, branding, AI, how to use AI, how to use all those good things to boost your business or boost your brand. Yeah, but twende kwa story. Twende kwa story. Msichana fulani wa Mombasa aliwin green card yake na husband yake. But husband ni wapi? Kikuyu land pale, msapere wetu wa nguvu. Actually, kama si huyu msapere wetu, au huyu msichana angeikanyaga hii Amerika. Alichanuliwa na msapere haraka haraka upesi venye alimarika. Lakini sasa hiyo urembo alibeba properly. Na mwanaume wake kutoka huko Nyeri Matuini, alikuwa amemlove mbaya sana na wakawin hiyo green card. Fortunately ni msichana aliwin na wakakam US. We are talking about over 15 years ago. Walikuwa young couple. Msichana pale Mombasa hajatoka Mombasa town. Unaniget ukifika kitambo kitambo, watu wa kitambo mafosil, mnakumbuka Coast pekee, eh? Hizo mabasi kubwa za white. Ukipanda moja unakanyaga unakanyaga nayo mpaka inakufikisha mahali panaitwa Mwembe Tayari. Basically unatoka Nairobi, Nairobi Athi River, Athi River unakanyaga unakanyaga unafika mahali panaitwa Sultan Hamud. Unachomoka Sultan Hamud mpaka wapi? Mahali panaitwa Mtito Andei ama yes, Mtito Andei. Utafika Mtito Andei ama utafika Kibwezi kwanza, siko sure. Uteremke uteremke ufike huko Manyani, Manyani uteremke ndio uanze kuona Makongea pale pale Voi pale. Ukifika Voi pale ile makutano area ile junction, njia ya kupanda Wundanyi ingine ya kwenda Taveta Mombasa. Teremka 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 upite hizo maungu and all that, ufike sasa uanze kuona miti ya mnazi polepole pale, joto lianze kuwa jingi. Ufike pale Mombasa, ushafika. Tulikuwa tunapanda hiyo basi usiku, mnafika morning morning. Mkifika morning mumeangushwa wapi? Pale Mwembe Tayari. Kitu ya kwanza ukifika Mwembe Tayari unasikia tu mathri za Mwembe Chuda, Mwembe Chuda, Mwembe Chuda, Mwembe Chuda. Lakini sisi tulikuwa tunachukua mathri hapo tunachinja mpaka wapi? Likoni. Huyu dem ni wa ocha kwetu mbele ya Likoni, sababu many of my aunties wanaishi hiyo area ya huyu dem. Ukiwasili pale Likoni, pap, unapanda ile feri kubwa, si kama ya Mtongwe ile dangerous dangerous, mazee ya Mtongwe iliua watu, mnakumbuka hizo enzi. Pap, feri, mnavuka feri. Mkivuka feri Unaweza decide kuchapa kagu for almost an hour, ama chukua masri zingine za mchwara mchwara, masri nzee, masri zimebit mbaya. Hizi masri ulikuwa unaona through, unaona lami mko ndani, lakini lazima mkae chonjo juu unaona lami. Hii masri nikaa inaenda hata bila engine, watu wangu, inaenda ikilia koko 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 na inaenda sideway ka dogi. Mshaiona dogi ikikimbia? Hiyo kimbia sideway. Hizo masri zilikuwa zinaenda sideway ka dogi na zina survive, na zilikuwa maybe tatu, nne, tano hivi. So kila mtu alikuwa anajua masri zote za hapa. Ukiapu ukishavuka Likoni uiseme unataka kuenda mahali panaitwa Shikadabu. Rrr, unapanda hizo masri zimechapa. Hakuna chakarao hapo hizo days ama muni ati kukusumbua pale, ilikuwa survival. Hiyo ocha pale Shikadabu ni ocha, sababu hata maji tulikuwa tunabae. Basi huyu dem ametoka hapo, mnaniget? Lakini sijui kidogo nini, akaenda shule, kajipata Nairobi, ndiye akapatana na huyu jamaa wetu wa Nyeri pale kwa kina Madam Director. Aha, unajua Nyeri pale kwa Madam Director. Hey, sasa first time aliniambia ni wa Nyeri, nilifikiria kubuy wadawea ya shuma. Mnanielewa? Wadawea ya shuma. Uchunge, uchunge. Ehe, mnaniget? If you know, you know. Anyway, ndio akachanuka, akaonyeshwa ma green card, yeye akawin, akakam na hazi msichana wa pale Shikadabu. 90% hawa wasichana were very loyal, wengi housewives, ngumu wa kusaidia na biashara, ukizubaa mtakufa maskini, but they make the best wives, nisikudanganye. Wameland huku US, mahali sitasema wapi, na wameishi mzuri 1 year, 2 year, 3 year, watoto 4 years. After 5 years hivi, si turudi tutembee nyumbani, ni aje? Turudi tutembee nyumbani, tuende kwenyu pale Nyeri, alafu after hiyo tuende tukaangalie minazi pale Shikadabu pale. Hawakuwa wamebuy gari home, wakitoka maybe walipeana gari yao, but home si lazima ukuwe na gari kaa unaishi huku. So walienda down to earth, wameenda wakaenda Nyeri kwanza, prp, teke teke. Hazi mumbukeni, yeye ndio breadwinner huku, yeye ndio kila kitu. Wife ye uchapachapa job kidogo ya CNA hapa na pale, but anasaidia kidogo. Wife ni housewife wa Mombasani, kupika sambamba, kulea watoto Ehe, pale mchezo wa kandanda aielewa ile, ehe, mwanielewa, lakini haya. Kwa hivyo maisha mzuri, maisha nywee. Hii it's almost near perfect marriage. Alafu wamerudi Kenya, so from US back mpaka Kenya, wapi? Nyeri. Wako na 3 weeks hivi za kutulia kidogo, 2 weeks Nyeri, juu pale ndio sasa nyumbani. Taita pale uliolewa, mahari ilipopeanwa pale, ukakuwa wewe ni Wanyeri, you no longer belong to Taita huko, I mean Shikadabu huko Mombasani. Haya, ni kama sasa Madam Director haaminigi sasa ocha kwao ni Taita huko kwa milima, huko ndani tunaangaliana na Kilimanjaro hivi, ikiwa huko si tuko hapa Taita Hills. Wahaamini alirushwa huko mbali, si ni alijitakia. Anyway, after 2 weeks wakaamua, ni aje tutembelee watu Mombasani kidogo, tufurahie furahie joto ile joto pale kidogo, au sio? Aya, ndio hiyo Masri mpaka Nai Mombasa Coast pekee fulani ama SGR siku hizi, lakini ni kitambo, SGR bado iko imeingia nayo mpaka Mombasa. Mombasa pale Mwembe Tayari, Mwembe Chuda, Mwembe Chuda, pap, wakapanda Masri mpaka wapi? Likoni, Likoni feri nga.
Walifika morning morning hivi, wakachill chill hapo ka breakfast. Saa 4 hivi mchana, saa 5 ndio wakavuka feri, wakaenda kupanda hizi ma3 zenye zina mashimo shimo. Hapo everything changes. Walipata ma3 imejaa, imebakisha kaa watu wawili watatu hivi iende, na hii ma3 ilikuwa imeamua inaanza kuenda. Kukuta ma3 ndio ile, hey, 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 ngoja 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 ngoja, tuna nafasi, tuna nafasi. Mnakumbuka Kenya ukiuliza makanga kitambo, hey, kuna kiti? Anakuuliza unataka tutoe kiti nje uone? Si uingie ndani ndio uone kiti. Okay, Mombasa walikuwa watu polite. Hey, dada dada, njoo njoo ni hapa njoo. Kuna kiti hapa ndani, ingieni ingieni. Lakini ma3 ilikuwa imeanza kutoka na ile tu irresponsibility ya madriver kitambo. Siku hizi at least kuna changes kidogo. So wamekimbia, msichana ameenda kuruka kwa ma3. I don't know. Juu gari ina move polepole, wakiruka, ushaijipata hapo, ma3 inaenda inaenda, dere hataki kustop, amei slow down ndio waingie, so amei slow down kabisa, but ina roll polepole. Msichana na yeye alisahau kuwa anytime you get to those matatu zapo shika adabu. Back then, sahi I'm sure matatu ziko poa. Things change, things change. You got to be so careful. Yeye aliruka ndani rrr, hakufikiria like everyone around that area upanda hizo ma3 every day, so no one warns anybody that ukiingia ingia na mpango. Hizo 5 years za America zilimfanya akasahau that hauko America. Aliingia, mguu ikaingia ndani, gari ina roll polepole, hazi ako nyuma. Kuingia ndani alisema ah, akascream, akasema gai, mguu imeingia huku ndani, dere simamisha, simamisha, mguu imegonywa. Ayayayayayay. Thank God alikuwa na rubber shoes, mguu iligwara lami kidogo, imeingia mpaka hapa, ameraruliwa hapa kidogo, mguu imeingia kwa lami. Dere simama, simama, dere brake zenyewe unasimamisha ina take a second, but hiyo 1 2 3 seconds aliingiza mguu akascream. So much damage was done, alivunja ankle, watu waliscream. Hawakuscream kuambia dere ni aje, waliscream kuambia msichana, msichana, wewe hujui kuna shimo hapa. Hata passengers nikawa walikuwa wanaelewa hizi gari na nikawa wamezoea hiyo shida. Ah, msichana aka guy, I think ndio akapata flashback akaka guy, hizi gari zetu ni za ujinga. Mguu imevunjika, ilibidi tena gari isimamishwe, atolewe, achukuliwe gari ingine hosi. Alikuwa na bleed sio sana, but definitely walijua hapo kuna kitu imevunjika. It was a mess. Watu huko wamepika biriani ishapikwa nini, pilau pilau nini, watu wanangojea waje, lakini wamesikia accident imefanyika, msichana amevunjika mguu. Hey, ikabidi familia iache kupika hosi, kimbia pale Mombasa hospital pale akaangaliwa nini, emergency nini. It was such a bad day, bad day. Ilibidi wa extend ndege. Kuextend ndege, mwanaume huyu ameanza kuthreateniwa na job yake, atavutwa kazi juu alikuwa nafaa kurudi job the next week. Unaona hiyo design ya kuenda Kenya, uko na job professional alafu unarudi kama Monday umeenda job. Mkuwe careful, anything can happen. Na mnajua walami wetu, mnajua walami wetu, uko na job ya maana juu kuna Afrika tuna job za maana hapa, alafu Unadhania kuna mzungu pale anafurahia kukuona umeketi hapo? Kuna mzungu pale, kuna mtu Muamerika hapo, na watu watacheka na wewe leo, wakiona kitu watakugeuka hivi, hata utaona hata kuongea utaongea vitu, ukuwe careful. Watu mnadu job huku, job professional, hata walami mnaongea nao kwa break room, kuweni careful what you say. Mtacheka na yeye kesho aende akuseti na exaggerate story na uvutwe job, ndio yeye apate hiyo position. Juu kwa akili yake anaona huyu Mwafrika does not deserve. In the minds ya Americans wengi, an African is the lowest person wanaona. After Mwafrika ni mnyama, na saa zingine wameweka umbwa juu kidogo. So huyu jamaa ilibaki hivi kidogo avutwe job. Bahati tu mzuri, bado kuna mzungu mmoja job yao alikuwa anampenda sana, walikuwa hata wanaenda church pamoja. So huyo mzungu ndiye alimsave. So wazungu wengine wakijaribu kumng'oa, huyu mzungu akamsave juu ya hii incident ya mguu. Wali explain, wakatuma picha wakiwa hospitali, lakini mafisi pale walikuwa nataka kutake over. Msichana naye she was in pain for weeks and weeks. Ndio walienda ocha wakakula nini, but alishinda bed ma pain pill. Within 4-5 weeks walikuwa wamerudi US. Mwanaume alirudi job, although karibu a lose job yake. Msichana ili take another 6 months kuheal vizuri na therapy, ndio akaanza kufanya job zake back CNA. Mbona nimempatia hii story? I know mnaweza dhania nilikuwa na prepare story ya marriage hivi alafu inaenda down. Si kila mara ni disaster ya marriage, but saa zingine lesson ni different. Hawa mpaka wa leo they live very well. Msichana bado ni house lady, housewife, na anafanyaga job zake kando za pocket money yake. They are doing great. Watoto wamekuwa wakubwa. We are talking about kids are in college now. Juu ni kitambo. But hiyo lesson ni yenyu watu mko diaspora, whether it's Australia, big up to watu Australia, whether ni German, big up to you watu wa German, whether ni Canada, whether ni Doha pale, watu wangu wa Doha, hata wewe Texas loading kama kawaida, hiyo ni story yako. Texas loading kama kawaida. Ukienda Kenya, don't forget and become naive. Ile ujanja ulikuwa nayo Kenya, ukifika Kenya make sure umechapa, umeiupdate, sababu Kenya kama si accident inaweza kufanyikia, unaenda kuvuka barabara ovyo ovyo ukidhania una right, utagongwa na gari. Unaniget? Be careful. Nyinyi watu mnaendaga Kenya all the time na mmekaa huku for so long, mumeona US ikamuingia vizuri. Not everything works perfectly smoothly in Kenya. It's our country, we love it. Hata mi nataka kuishi Kenya actually very much. Kenya is the best place to be in. Ni economy tu imetuweka huku. But don't be naive. Huyu msichana alisahau kuwa alidhania ako Amerika, anaingia kwa hiyo gari ya pale Shikadabu haphazardly. Haphazardly. My goodness. Alisahau na amegrowia huku na anajua hizo mathri. Mpaka passengers wanashindwa ni aje huyu msichana ameingia ovyo ovyo hivi. Ay. Gari hazina insurance nini, there is no one who, hakuna mtu alimlipa, hakuna mtu wa kukulipa hapo. Hata karao atakuuliza uliingia kwa hii shimo aje. Nakwambia Kenya yetu ndio pale, it's really outside. Si Mombasa, Mombasa ni outside. Huko Shikadabu huko. So watu wangu, ukienda Kenya number one, make sure usiambie kila mtu ovyo ovyo, ninakuja Kenya, nakuja Nairobi, nitakuwa pale Kangemi, nitakuwa pale Eastleigh. Watu wangu wa Eastleigh, Tupatane. Number 2, ukienda hiyo Kenya, usiende ku hang out the same places you used to hang around with the same people on the ground you used to hang around with. Avoid. Kama kuna best friend yako, msishinde na yeye hapo. Hauwezi jua kaa alikugeuka kitambo, hauwezi jua nani ana wivu na wewe, hauwezi jua. Mi hata madam director akienda Kenya, venye alienda Kenya, walienda kuishi pali pengine, BNB ingine far away from huko kwenye wanaishi, just to avoid any kind of thing like that. Na nikamwambia it's not everyone you tell you are going home. Even part of my family, they didn't know. So usiende ukipayuka payuka, oh niko area, niko area. Number 4, usikuwe ukitembea usiku ovyo ovyo na ukuwe humble, uache ujinga. Unatembea na license ya US, driver's license ya US kwa wallet Kenya. Unatembea na green card yako kwa wallet Kenya. Karao akikusacha aone ati unamuonyesha wewe ni wa huku, ati atakuachilia. We ndio atakuingiza kwa shimo zaidi, utatoanishwa kagadhia. Hiyo naivety tuko nayo saa zingine watu wa diaspora, we have to be careful. Mnakumbuka kuna msee alikufa a year ago juu alipoisoniwa. Hata mnaijua alipoisoniwa less than a year ago juu ya kwenda home, wanaenda kwa relatives akapewa poison. Hata Mkenya anti yake alimpoison. Watu wangu, hiyo naivety muache. Msichana karibu bwana alose job, karibu alose mguu. We juu ya hiyo ulikuwa unaishi hiyo maisha, unarudi alafu unarudi na software ya USA. Ukirudi Kenya, update your software my friend. Is it number 3 or number 4? Eh? Make sure miradi yako home chini ya waba, kila kitu chini ya waba. Don't trust even some of your relatives. Don't trust nobody vile. Only the few, the very few around your circle. Kaa ni madhako ama ni budako na unajua unamtrust, sawa. Mi nisimdanganye, lazima nikae chonjo always. Ikuwe ni buda, ikuwe ni nani, ikuwe ni nani, lazima chonjo always. You can just mess your life kidogo juu ya kusahau that Kenya is not America, it's not Doha, it is not Netherlands. It is not hizo maplaces mumeenda huko. It is not huko nini kunaitwa aje? Kunaitwa aje Norway. Kenya is not Norway. Ukienda change software. Watu wangu, link ziko below. Soma School of Media Academia, $47 a month. Na kuna links za link goodpeoplesocieties.com. Nunueni tisho. Chapeni support ndio studio iendelee. Mnaona leo niko kwa reading corner. Hii bado niko kwa studio, GPS studio, but haka tunakaitaga reading corner. Sio kama ma student kam kuchill hapa kusoma. Mnaniget? Na mabook hapa nini, unaweza kama na book yako kusome. Hata kama umetoka out of state, watu wa lori na umepitia hapa, pitieni kwa studio, tutampea kahawa my good people. Text napitia Raleigh. Chukua kahawa, tunampikia kahawa hapa, tuna chill, unabanga iza kidogo, alafu unaingia kwa lori yako unazidi. This is your place my people, Good People Society. It is your place. Others, this is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Nani imetoka watu wangu? Shukran. Cheni kuwa na hivyo ovyo ovyo, kuwa na hivyo hapa. Sahau Kenya, mnadhania Kenya, Nairobi, mnadhania ni pale UK.